TV, ukumbusho kwa wote.
Kama tulivyoambiwa bwana hao walifika hapa na ni ada zao, wakifika mahala ili wapate utulivu lazima waoe. Sasa hivi kuna watu enda miji ya watu hawataki oa. Hii ndio hasara iliyoko hii. Penda chungulia chungulia tu.
Sallu ala Muhammad.
Wameacha mirathi. Mkifika maeneo ya utulivu, basi tazameni mahala pazuri ili mpate uwenyeji. Kwa hiyo Sharif Abdallah baada ya kuja hapa Bweni, katika kuangalia utulivu ya alimopita mote huko, akaona hapa Bweni astahiki zaidi kupata nyumba hapa, akaozwa au akaposewa binti ambaye anaitwa Mpaza binti Tajiri Bwana Madi, shangazi yake Sheikh Muhammad Zuberi huyo. Lakini huyo huyo alafu akachupa huyo Mpaza huyo aingia tena kwa mzee mwenye Masanga. Ndio pana maziara hapa ya wenyeji yanaitwa Mvachi. Ukitoka hichi chuo hapa, maliza chuo tu, utaona hapa na misitu misitu miti mikubwa kubwa. Ndio wenyeji wa mji huu kina mzee Tajiri Bwana Madi, ndio maziara yao. Wao wakawapa hapa, wao wakawa wako pale. Kwa hiyo ardhi yote mnaiona hii mpaka juu, hii ni ardhi ilikabidhiwa Al-Ahdal. Tumeambiwa hapa kuna Sharif Kombo. Sharif Kombo kizazi chake kipo. Sharif Umar kizazi chake kipo kikubwa tu, alhamdulillah. Sharif Hassan kizazi chake kipo kikubwa tu. Tunashukuru kwa neema hiyo Mungu kutupa. Ambaye hakuacha kizazi ni Sharif Ahmad, ambaye alipata kizazi mwana Halua mtoto wake mmoja, na hakuendeleza kizazi, na baada ya kufa yeye naye kizazi kilikatika. Alikuwa na mtoto wake akiitwa Mzee Khatib bin Masanga, lakini sio Masanga yule, hapana, Khatib Masanga. Kwa hiyo Mzee Masanga amepata kizazi kingi sana, ambao maziara yao ni hayo hapo, ni ndugu anashangazi kwa mjomba na kile Sharif Fahim. Wameshakufa wengi. Sasa hivi aliyobaki ni mzee wetu Sabiri, yuko ndani, ni mgonjwa na kizazi chake kiko hapa. Lakini kina mzee Omar Masanga, kina Ali Masanga, Maabadi Masanga na kina Mwanaisha Masanga na kizazi Mtoo Masanga, kizazi kikubwa tu kingi kimeshatangulia, lakini kimeacha mche mkubwa wa watoto. Lakini waombe watoto hawa mwenye Masanga katika familia, tuwaombee Mungu, Mungu awajalie waelewane, wawe kitu kimoja, awaondolee khilafu zilizoingilia katika nafsi zao, Mungu awatengeneze. Kwa hiyo baada ya haya niombe hii maiki sasa, kwa kuchelea muda, tuweze kufanya ile dua ya mwisho, sio tulipatana, ndio Sheikh Muhammad Kwa hiyo tuweze kuondoka katika ardhi hii turudi kule, twende na muda mengi tutayafanya kule inshallah taala. Lakini kabla ya kwenda kwa Sheikh Hariri, tunatakiwa tusome zile sura tatu. Tutumie fursa hii, kila mmoja ahudhurishe nia yake. Tieni nia, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ziara na kwa baraka za Bwana hawa. Mwenyezi Mungu inshallah asitupe haja zetu. Hili ndio kubwa ambalo litatunufaisha na sisi inshallah, kama tulivyoombea wao, Mungu awaweke vizuri, na sisi tumuombe Mungu kwa baraka zao tukae vizuri. Sheikh Samiri, chochea hapo usiache. Sheikh Amiri, Sheikh Rai, uwanja huo tuliambiwa siku moja Sheikh Ahmad Bakari, Sheikh Muhammad Ayub alisema ng'ombe ameshikwa pembe. Sijui kumbuka Sheikh Samiri maneno hayo. Ng'ombe ameshikwa pembe, kamweni maziwa, akiachwa hamtoweza kupata maziwa. Kwa sasa hivi ng'ombe kashikwa pembe, kamueni maziwa. Kila mmoja aondoke kwa kiasi atakachojaliwa kufaulu kwa kukanyaga ardhi hii inshallah, na Mungu atatufanikisha inshallah. Litie Litie uje uwe bweni huku. Shebamiri tutakusomwa Rongo tu uje huku. Kwani una wangapi sasa? Watatu. Basi wanne wa huku. Wanne wa huku inshallah. Hatuzipeleki hizo habari, usiwe na wasiwasi.
Salieni Muhammadin.
Haya, tutieni ni Al-Fatiha. Amna bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Dakika mbili tatu za nia.
Alwy TV, ukumbusho kwa wote.